Tunaendelea na operations with integers na leo tutaangalia multiplication. Multiplication kwenye integers ni tunazidisha kama tulivyokuwa tunafanya tu kwenye operations zile za whole numbers. Haina tofauti isipokuwa kuna sheria moja, na sheria hii inafanana vile vile na ile iliyopita kwenye subtraction. Kama mlikuwa mnasikiliza vizuri, niliwaambia ukichukua negative na negative, positive na negative na positive utapata negative. Kwa hiyo kwenye multiplication ni kitu kama hicho hicho. Ngoja tuziandike alafu tuangalie. Sheria yenyewe ndo hii kwamba nikiwa na negative alafu nikizidisha tena namba nyingine ambayo ni negative, basi napata positive. Na nikiwa na negative nikaizidisha na namba nyingine ambayo ni positive, basi jibu litakuwa ni negative. Kilichobadilika hapa kutoka kwenye subtraction kule ni tu alama ya kuzidisha hii. Kule ilikuwa zikifuatana, negative ikifuatana negative ndo tunachukua positive. Sawa. Ndo tukasema mfano kule ingekuwa ni negative 2 minus plus 3. Sawa. Hii tukasema itakuja kuwa ni sawa sana tukisema negative 2 minus 3. Hizi zimefuatana hizi. Lakini sasa hapa zikiwa zimezidishwa, mfano ukiwa na negative 2, sawa, nikizidisha negative 2, hii ni negative, hii ni negative, nimezidisha negative kwa negative, hapa nitapata positive, positive 4. Sawa. Hivyo hivyo nikiwa na negative 2 tuseme, nikazidisha kwa positive 3, nimezidisha negative, nimezidisha na positive. Sawa. Kwa hiyo jibu nitakalopata litakuwa ni negative kama hapa juu inavyoonekana. Kwa hiyo itakuwa ni negative ngapi? Negative 6. Bas, hivyo ndio multiplication inavyofanywa. Unaweza ukafanya kwa namba kubwa kubwa, kwa wewe mwenyewe unavyotaka. Tunaweza tukafanya mfano mwingine, ngoja tufanye mfano mmoja. Tufanye negative 334 times positive 11. Hii itakuja kuwa solution sasa na negative 334 nikizidisha kwa 11. Sawa. Kwa hiyo nitaanza kufanya operations kama kule kwenye whole numbers. Hii moja nitaizidisha kwa hizi zote na hii moja nitaizidisha kwa zote. Ambayo nikianza na hii moja ya kwanza nikizidisha kwa 334 nitapata 334. Na nikichukua moja ya pili nitapata tena 334, si ndio? Nikizijumlisha hizi nakuja napata 4, 3 jumlisha 4 ni 7, 3 jumlisha 3 ni 6, hii ni 3. 3674. Lakini sasa sign hapa nimezidisha kawaida, lakini sign inakuwa ni negative, tumezidisha kwa positive, sign ni negative. Kwa hiyo jibu letu, answer yetu itakuwa ni ngapi? Negative 3 6 7 4. Sawa. Hivyo ndio multiplication inavyofanya kwenye integers. Unazidisha, lakini sign kuzingatia alama tunazingatia kwa sheria hizi. Unaweza ukafanya kwenye number line na utaona ni kitu kile kile tu. Tuangalie division na tutakuwa tushamaliza hii. Division ya integers ni kinyume cha multiplication. Kwa hiyo ni kinyume cha hizi hapa, na tukiziandika zitakuwa negative negative, nikigawa kwa negative napata positive. Sawa. Kwa sio hivi inakuwa ni positive. Na negative nikigawa kwa positive ni hapa napata positive, hapa napata negative. Sawa. Ukichukua positive ukigawa kwa negative, na pia utakuja utapata negative. Ndio hivyo. Mfano tuchukue negative 6 to divide by positive 3. Huu ni mfano. Negative 6 ukigawa kwa 3, sign hapa tunaona 6 ina negative, 3 ni positive. Kwa hiyo ni negative divide by positive, tutapata negative. Kwa hiyo tutaigawa tu kama kawaida. 6 ukigawa kwa 3 ni ngapi? Ni 2. Lakini hiyo 2 itakuja kuwa ni ngapi? Sign yake itakuwa ni negative. Kwa hiyo itakuwa ni negative 2.
Sawa. Na hizi nimesema zote unaweza kuzielewa, yani ukitaka kuelewa hizi concept, hizi ni shortcut tu za kuwezesha wewe usichanganye sana na ufanye kiurahisi. Lakini ukitaka kuelewa sana au kama ni slow learner unataka ufanye taratibu na uhakika, kwenye number line yako itakuonyesha kila kitu. Sawa. Mfano hapo na 6, si ndio? Negative 6, kwa kama ilikuwa ni 1 na 0, negative 1, negative 2 mpaka negative 7 tufanye. Sawa. Negative 5, negative 6 na negative 7. Kwa nilikuwa nadaiwa vitu 6. Niko hapa naanzia hapa negative 6 kwenye number line yangu. Nikaigawa mara tatu negative 6, si ndio? Ukigawa mara tatu unapata ngapi? Ukiigawa kwa mfano na hivyo deni la negative 6 nagawa kwa watu watatu. Kwa ule mzunguko wa kwanza nitampa kila mtu moja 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 moja, nitabakiwa na vitatu. Nitagawa tena mara mbili. Moja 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 moja, afu nitakuwa nimebakiwa na 0. Kwa hiyo 6 ukigawa kwa tatu ni nitagawa mara mbili. Na hii ina maana gani? Ina maana nikichukua huyu 2 nikimzidisha kwa 3 nitapata ngapi? Negative 2 na positive 3 nitapata negative 6, si ndio? Kwa sababu tulisema negative na positive huko kwenye multiplication. Negative na positive ukazidisha unapata negative. Kwa nikichukua 2 nikazidisha kwa 3 napata 6, lakini sign yake inakuwa ni negative times positive ambayo ni negative. Na hiyo maana yake hapa kwenye number line itakuwa nimetoka na negative 2 alafu naizidisha mara 3. Kwa kama una negative 2 hapa unaizidisha mara ya kwanza unaongeza negative 2 nyingine. Kwa kama ulianza na negative 2 nazidisha mara 3. Mara ya kwanza nitatoka kwenye 0 nitaenda mpaka kwenye 2, si ndio? Mara ya kwanza nishazidisha. Nikizidisha mara ya pili naenda kwenye 4, na nikizidisha mara ya tatu nakuwa nipo kwenye 6. Kwa hiyo inakuwa negative 6. Kwa hivyo ndio inavyofanya division. Haina chochote kipya. Kipya ni hichi tu signs. Na operations with integers kilichoongezeka kutoka kwenye operations zile zote ambazo tulikuwa tunazijua kabla ni namna tu ya kuweka hizi signs ndio zimebadilika. Sawa. Kwa hiyo nadhani hamtachanganya. Kumbuke tu hizi mkiweza mzikariri kwa sababu zitawasaidia sana. Fanyeni maswali, ulizeni ambako hamjaelewa. Sawa. Haya. Chapter hii tushaimaliza. Tutaendelea na chapter 2 sasa kuanzia video inayofuata. Chapter 2 itakuwa inahusu na fractions, tutaangalia decimals, tutaangalia na percentage.